Baba,
Angalia Bwana.
kina mama hawa wako mbele zako.
Mfalme, onekana kwetu, jemedari. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Sauliza damu yako ya thamani itutakase, damu iondoayo aibu, damu iondoayo magonjwa, damu iondoayo laana. Kwa damu yako ya thamani Kristo, wakati huu na majira haya tunauliza damu iondoayo aibu. Niongoze, niongoze Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakubariki. Oh Yesu, karibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuongoze Roho wa Bwana, tuongoze Roho wa Yesu, tuongoze Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kwako Mfalme. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tuongoze na utufundishe, tuongoze na utufundishe, tuongoze na utufundishe, tuongoze na utufundishe. Tufundishe kidogo siri ya msalaba. Kwa hiyo unaandika, andika siri ya msalaba. Kwa nini siri ya msalaba? Kuna siri gani kwenye msalaba ambayo imejificha? Kuna siri gani kwenye msalaba ambayo imejificha? Labda niseme kuna msalaba wa Yesu, alafu kuna msalaba mwekundu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msalaba na msalaba mwekundu, msalaba na msalaba mwekundu. Msalaba mwekundu nao ni msalaba huu, ni Red Cross, nao ni nao ni msalaba mwekundu na msalaba. Kuna chama cha msalaba mwekundu, alafu kuna shirika la msalaba mwekundu. Kabla sijaingia msalaba, hawa kuku tukifundisha siku za sadaka hawatokei. Msalaba na msalaba mwekundu. Mtu mmoja nilikuta ameambiwa na mtumishi wake, huu ni huo, alikuwa anajaribu jaribu kubwa kabisa, baya zaidi, lililomfanya awe mnyonge zaidi. Haleluya. Sasa alipokwenda kwa mtumishi kutaka kumsaidia, mtumishi akamwambia huo ni msalaba wako. Lakini mtumishi akatafsiri ni msalaba huu, ni Red Cross, no ni msalaba au Ishia tu kusema huu ni msalaba wako haitoshi kufanya mimi nijue kwamba msalaba wako. Lakini tulipokuwa tukifanya maombi, mimi nikamwambia huu mbona sio msalaba aliyekuwa anamaanisha, huu mbona msalaba mwekundu? Haleluya. Lakini Yesu alibeba msalaba akiwa anaelekea wapi? Golgotha, si ndio? Wewe umeubeba msalaba unaelekea wapi? Wewe umebeba msalaba. Kuna shida unayo, amekwambia huo ndio msalaba wako. Mwambie mwenzako hivi. Mwambie umeambiwa umebeba msalaba, lakini unaelekea wapi? Alibeba msalaba akiwa anaelekea Golgotha. Waliokutwisha huo msalaba wao unaenda wapi na huo msalaba wao? Unaenda wapi na huo msalaba? Lakini kitu kingine cha kujiuliza zaidi, Yesu wakati amebeba msalaba, yako mambo mengi pale ya kujifunza. Alikuwa amebeba msalaba kuelekea Golgotha kufa. Mwangalie mwenzako. Mwambie unaiona hiyo? Unaisikia hiyo? Yesu alikuwa amebeba msalaba akielekea Golgotha kufanya nini? Kufa. Wewe umebeba msalaba unaelekea wapi? Kufanya nini? Unakwenda kwa mtu anamwambia biashara yangu inasumbua, anakwambia huo ni msalaba wako. Kweli? Mtumishi, mimi toka nimeolewa mimba 6 zimetoka za miezi 6 6, anakwambia mwanangu huo ni msalaba wako. Kweli? Haleluya. Yesu alibeba msalaba akielekea Golgotha, lakini alikuwa anakwenda kufa. Alibeba msalaba kuelekea Golgotha, alikuwa anakwenda kupigwa misumari. Haleluya. Alibeba msalaba kuelekea Golgotha kuvuliwa nguo. Na ukisoma pale pana maneno mengine magumu zaidi. Wanasema alibeba msalaba kuelekea Golgotha, walimpa waliomfanya akae msalabani, walimpelekea kunywa nyongo. Unajua nyongo ya nini? Nyongo ya nini? Alipewa kunywa nyongo ya nini? Maana walimpa divai iliyochanganywa na nyongo. Haleluya. Walimpa divai akiwa msalabani iliyochanganywa na nyongo. Unajua Biblia inasema kufafanusha maneno kwa kutia nuru. Neno linatakiwa lifafanushwe. Nani anayeweza kulifafanusha neno? Ili neno la Mungu lithibitike kwenye maisha yako, panatakiwa aje mtu alifafanushe. Mungu anaweza akasema na wewe, lakini kwa njia ya ndoto, alafu ile ukaingia nayo kwenye maombi. Wakati Mungu anataka amwandae Yusufu kwa ajili ya kesho, alichoanza kumuonyesha sio kushindwa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alibeba msalaba kuelekea Golgotha. Alipigwa misumari pale, alinyweshwa nyongo, alivuliwa nguo, alitengenezewa taji ya miiba, alichomwa mkuki ubavuni. Wewe msalaba uliobeba unaenda nao wapi? Ni kweli uliobeba msalaba uliobeba ni wa Yesu au umebeba msalaba wa Red Cross? Sheria ya bunge ya mwaka 62 fungu la namba 71 iliingizwa kwenye katiba yetu. Haleluya. Kusoma sheria namba 71 ya mwaka 62 iliingizwa, lakini juu ya msalaba mwekundu. Na siri ya msalaba mwekundu, siri yake kubwa, ule msalaba mwekundu ule, siri yake kubwa inawezekana hujui. Ule pande zote nne zinalingana. Ule msalaba mwekundu. Pande nne zote zinafanya nini? Zinalingana, yani ule msalaba mwekundu pande yake. Na kwa sababu Tanzania ni nchi huru na haya ni mashirika, namba 71 sheria yetu ya mwaka 62 ilitambua. Sasa kwa nini pande nne zinalingana? Hapa nilikufundisha siku moja, kuna aina ya 365 kama sio na 8 ya aina ya misalaba. Sasa mwinjilisti anapokuambia huu ni msalaba wako, lazima uelewe ni upi kati ya hiyo. Kwa sababu kama yeye alibeba msalaba akiwa anakwenda Golgotha, manake alikuwa anakwenda kuyatimiza maandiko, alikuwa anakwenda kulitimiza kusudi la Mungu. Sema amen. Siri ya kwenda na kubeba ule msalaba ilikuwa ni kutimiza unabii. Na yako mambo Yesu aliyasema akiwa hajaubeba msalaba, yana maana yake kwenye Biblia. Na hata unapoingia kwenye maombi lazima ujue jambo hili Yesu alisema wakati gani, kwa sababu kuna mambo aliyoyasema akiwa na miaka 12, kuna mambo aliyasema wakati anaelekea kuteswa kwake. Yuko kwa Pilato lakini hana msalaba. Hukumu inatolewa, anasema alinyamaza kimya kama kondoo aendaye kuchinjwa. Neno moja alilosema Yesu alipogeuka akawaambia wakina mama, msinililie mimi, jililieni ninyi. Hizi roho zilizoinuka kunitesa mimi si kwa ajili yangu, mimi nakwenda kwa Baba. Mna kazi ngumu ninyi mnaobaki. Wakiwa wamefanya mambo haya kwa mti mbichi, sijui ninyi kwa vibanzi vikavu. Sijui. Kwa msilie kwa ajili yangu. Yesu msalabani alisema imekwisha. Wako walimu ambao hawafahamu kwa nini Yesu alisema mtu akitaka kunifuata aubebe msalaba wake anifuate. Unajua watu hawaelewi tafasiri ya neno hili na wamelibeba kama lilivyo kwamba